Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea katika kuwataja kwa ufupi kabisa na kuchukua mafunzo ya kiitikadi na ya kiakida katika visa vya hawa manabii ambao kwamba kwetu ni lazima tuwaamini na tuwajue. Tumefika katika Nabiullahi Ayub, na alikuwa ni katika kizazi cha Is bin Ishaq bin Ibrahim, naye ndio nabii wa kupigiwa mfano katika subira, alivyosubiri, kwa sababu Nabii Ayub Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonja na maradhi yaliyokaa kwake kwa muda, na vile vile tulivyoeleza kule nyuma, sio vile inavyoelezwa na baadhi maradhi yaliyomfanya mpaka akawa yotoka wadudu kwenye mwili. La, kule nyuma tumeeleza kwamba manabii wana mambo ambayo kwamba hawapasi kusifika nayo na ambao kwamba wapasa kusifika nayo. Wajaizun fi haqqihim min aradhin bighairi naqsin ka khafifi almarad, mambo ya kibinadamu wafaa kusifika nayo, lakini bila ya upungufu, kwamba maradhi mpaka ikapita mpaka. La, Nabii Ayub alishikwa na maradhi na watu wake wakamgura. Kwa hiyo alipata tabu ya mwilini, alipata tabu ya nje, watu kumkimbia na kumwacha, ikawa ameketi peke yake na ni mgonjwa na mambo mbalimbali, lakini akawa na subra kubwa sana, hakuacha kumlilia Mola wake na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza katika Qur'an, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Angalia Nabii Ayub dua alivyoiomba. Wa Ayyuba idh nada rabbahu, alipomlingania Mola wake, anni massani yadhurru, e Mola, mimi nimepatikana na haya maradhi, nimepatikana na madhara, nimepatikana na haya unayoniona, wa anta arhamur rahimin. Akamwambia, na wewe ndio mwenye kusikitiko zaidi kuliko wenye kusikitika wote, ndio mwenye huruma zaidi kuliko wote, ndio ambaye kwamba atanirehemu. Hakumwambia Mungu fanya kadha wa kadha, amemwambia mimi nina maradhi na wewe ni mwenye kunihurumia. Hakumwambia niondoshe maradhi, wala hakumwambia usiniondoshe, wala nipe thawabu, wala nipe subira. Mungu wajua hali yangu na wewe una huruma zaidi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea maradhi na akambarikia katika ahli yake na mali yake na akamjalia mambo yake yote. Turudi pale pale, tuwe na yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yajua hali zetu, na tusiwache kumuomba wala usikate tamaa kwamba wamuomba na bado hujaona alama ya kujibiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haghafiliki na mja wake. Hiki ni katika mafunzo tunayopata katika maisha ya Nabii Ayub. Shuaibu ni katika watoto wa Madian bin Ibrahim. Na katika riwaya semekana la si katika kizazi cha Nabii Ibrahim, na yeye pia ni mjukuu wa Nabiullahi Lut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kwa Madian, wale ambao kwamba walikuwa wakifanya dhulma katika vipimo. Nabii Shuaib alienda akawaonya kwamba msifanye hayo mnayoyafanya, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, msiwafanyie watu kuwapunja katika vipimo vao, wala msifanye ufisadi katika mali. Hawakusikia. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Na hii pia ni kutuonyesha kwamba mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayapendi ukiyafanya katika biashara yako, ukiyafanya katika mali yako, Mwenyezi Mungu huenda akaangamiza. Na ndivyo walivyofanya qaum ya Ahli Madian waliotumilizwa Nabii Shuaib, aliwakataza msifanye kupunguza katika mizani. Na leo ni mambo ambayo kwamba yako mizani, wakati wa kujipimia wewe huweka sawa sawa, wakati wa kupimia wengine hutengenezwa kwa njia fulani, ikawa ni kupunjana na mengineo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtumiliza kwa Madian akampeleka kwa ashabul aika, watu wa kichaka, watu wa msitu. Nao pia wakawa hawataki kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawapelekea kiwingu, wakidhania kwamba Mwenyezi Mungu amewapelekea mvua ya neema. Wakaenda pale chini kwa kiu iliyowashika, wakaenda wataka kusubiri maji, Mwenyezi Mungu akawanyeshezea moto. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani aweza namna ya kukuadhibu na namna ya kumwangamiza mtu, aweza kumfanyia jambo akaona kama Mungu yuendelea kumneemesha, bado yapata mali, bado yapata ukubwa, bado yaendelea, sijui bado hivi. Kumbe ndani yake Mwenyezi Mungu amepanga Kumwangamiza ndo hawa kaumu ya Shuaib. Walipoona wao wamkosea Mwenyezi Mungu, kisha mara waona na Mwenyezi Mungu yawaletea neema, waona kumbe hata Mwenyezi Mungu hatakutuadhibu, bado tunaneemesha na tufanya makosa tunayotaka. Wakadhania ni neema ile wamepelekewa kiwingu, kumbe wamepelekewa kiwingu ni cha moto. Ndani ya ile wanaodhania ni neema, Mwenyezi Mungu yuadhibu pale pale kwa ndani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufanyie kama namna hii, kwa sababu hii ni istidraj. Yani ukaona kama waendelea kuneemeshwa pamoja na kwamba mkosea Mola wako, kumbe pale pale kwa ndani kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yakuangamizia nayo. Harun bin Imran huyo hatajiki bila kutajika Nabii Musa Kalimullah. Ndo mandugu hawa waliofanya kazi pamoja, na akbaru min Musa, alikuwa ni mkubwa wa Musa kwa mwaka yasemekana, na au kwa miaka mitatu au kwa miaka minne, kwa ikhtilafu zilizotajwa na mufassirin kama Al-Qurtubi na Baghawi. Huyu ni katika aliofanywa neema kubwa na ndugu yake Musa kwa kumuombea Mungu akapewa utume kwa sababu ya dua ya ndugu yake. Hawa Nabii Musa na Nabii Harun walitumilizwa kwa Firaun, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Wakaambiwa nendeni kwa Firauni, huyu ametupa mipaka, amepotea. Tena mumwambie maneno laini, huenda akazingatia, akakumbuka, akarudi nyuma, ama akamwogopa Mola wake. Hapa yani najaribu kutafuta mafunzo mengine yote la, lakini funzo kubwa linalodhihirika zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka Nabii Musa na Nabii Harun waja watukufu kwa mtu muovu zaidi katika wakati ule. Hakuna muovu kuliko Firaun. Pamoja na hivyo hawa watukufu zaidi na yule ni muovu zaidi, pamoja na hivyo amewaamrisha faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno laini, mwambieni maneno mazuri, mwambieni maneno matamu, huenda akaongoka, huenda akarudi nyuma, huenda akabadilika. Angalia, pamoja na kwamba mtu ni muovu, yafanya uovu kiasi gani, amepotea, amesema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu mkubwa zaidi. Yani mtu amepotea kiasi hiki, kisha pamoja na hivyo waambiwa nini? Mwambie maneno mazuri. Mafunzo kwetu kutoka kwa visa vya hawa manabii, wewe hata mtu ukamuona yafanya uovu kiasi gani, huna haki ya kumtukana, huna haki ya kumwambia kwa vibaya, wewe wa motoni, wewe kafir, wewe ushapotea, wewe huongoki tena. La, angalia watu wanavyoambiwa wazungumze na Firauni alosema mimi ni Mungu, waambiwa wamwambie nini? Qaulan layyinan. Je, mimi na wewe, mtu huenda katubia, mtu labda ni swala haswali, mtu ni mzinifu, mtu ni mlevi, lakini pamoja na hivyo waambiwa nini? Mwambie maneno laini, mwambie maneno mazuri. Kisha pamoja na hivyo, funzo lingine tunalipata, usikate tamaa kwa mtu. Yule basi, yule wa kutubia, yule wa kuongoka. La, ingekuwa ni wameambiwa Nabii Musa na Harun wasienda kumfanyia dawa Firaun, na Mwenyezi Mungu yajua kwamba yule harudi tena nyuma, lakini ile ni kufanya dawa ni wajibu. Fikisha, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuongoza, sio wewe mwenye kuongoza. Firauni ameambiwa afanywe dawa, itakuwa nani mwingine mwenye kubakia asifanyiwe dawa? Fanyie dawa yoyote, usimkatie tamaa. Leo watu wangesema maneno hayo tunayosema sisi, yule wa kuongoka, Saidna Umar asingesilimu, kwa sababu alikuwa ni mkali akipinga Uislamu. Hakuna alifikiria kwamba atakuja awe ni Amirul Mu'minin, awe ni mwenye kusimama na mtume na mtetee, na wengine wengi walikuwa ambao kwamba hawafikiriwi, kina Abu Sufyan na wengineo. Haya ni mafunzo ambayo kwamba tuyapata. Pia tunapata mafunzo, mtu hata kama wewe wajiona uko katika uongofu, mwingine amepotea, usijione kwamba wataka kumwepuka, wataka kumpinga, wataka kumkejeli. Angalia hao manabii wao wawili hawakujiona kwamba yule basi Firauni lile hata kulisongelea. La, kuwa karibu na yeye, zungumza naye vizuri. Lakini leo imekuwa watu watupiana maneno ya kutukanana na ya kukufurishana, kwa kuwa mtu ajiona yeye ameongoka, mwingine amepotea. Sio mafunzo tuliyopata katika maisha ya manabii watukufu. Alyasa, huyu ni Alyasa bin Ukhtub bin al-Ajuz katika manabii wa Banu Israil. Dhulkifli bin Ayub, na jina lake kiasli akiitwa Bishr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza baada ya babake na akamuita Dhulkifli. Daud nasaba yake ya ungamana na Yahudha bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia ni nabii na ni mfalme, na mtoto wake naye Suleiman bin Daud pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrithisha unabii, akamrithisha ufalme na akampa utume pia. Ilyas nasaba yake yafungamana na Harun bin Imran ndugu yake Musa, yeye pia alitumilizwa kama nabii Banu Israil. Yunus bin Matta, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kwa kitongoji cha Ninawa ama Ninawa, kitongoji ambacho kwamba katika vitongoji vya Mosul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimokoa kutokamana na ile shida aliyoipata. Na huyu Yunus bin Matta Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja wakati alipoenda Taif, akapigwa mawe, akaudhiwa, akatukanwa, akaenda akasimama kando, akakaa yoturuzika damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mwenyezi Mungu dua yake. Mara pale pale katika Makuresho waliokuwa kule wakamwonea huruma, wakasema basi tumpelekee matunda. Wakamtuma mmoja katika watumishi wake ampelekee matunda ili Mtume sallallahu alaihi wasallam ale. Alipofika Mtume akipokea akasema bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Yule akashtuka, akamwambia haya maneno mimi sijawasikia watu wangu wakiyasema. Akamwambia naam, hivi ndo twafaa kusema, kwani wewe ni nani? Akamwambia mimi ni nabii. Akamwambia nabii ni nani? Akamwambia nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu. Mtume akamuuliza naye sasa, wewe kwani unatoka wapi? Akamwambia Ninawa. Akamwambia huko ni kitongoji cha ndugu yangu Yunus. Ah, wamjua nabii, wamjua Yunus? Naam, yeye ni nabii na mimi ni nabii, ndugu yangu. Hapo hapo yule akapiga shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndo katika amemtaja kupitia hivyo. Na Nabii Yunus bin Matta ndio yule alipopatikana na ile dhiki, kuwakimbia watu wake hawatakumwamini, akamezwa na tewa. Alipokuwa kule ndani katika magiza, giza la bahari, giza la usiku, giza la tumbo la yule tewa, ikawa mwenye kusoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fanajjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Mwenyezi Mungu akamuokoa kutokana na hii ghamu, na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu yuokoa waumini kutokana na ghamu. Mtume akasema yoyote atakayeomba dua kwa kusema hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, dua ya Nabii Yunus bin Matta, Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake. Zakaria ni katika kizazi cha Nabii Suleiman na alikuwa ni msomi. Kisha Yahya bin Zakaria mtoto wake pia alikuwa ni nabii. Semekana alizaliwa kabla ya Nabii Isa kwa miaka 3. Isa bin Maryam naye ni katika mitume wa miujiza tangu kuzaliwa. Alizaliwa bila baba, mamake ni Maryam, na alisema wakati akiwa mdogo, na miujiza mingi aliyafanya. Alihuisha walokufa, alikuwa akiwajulisha watu walichokiweka majumbani mwao, alikuwa akiwapoza wenye mbalanga, akiwapoza vipofu, vipofu sakafu, yani waliozaliwa ni vipofu, yote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye ni nabii katika manabii. Muislamu hawi kamili Uislamu wake mpaka amwamini na huyu kwamba ni nabii, lakini Waislamu hawaamini kwamba ni mwana wa Mungu wala ni Mungu, ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye ndo alimbashiria katika walombashiria mitume wote, alimbashiria Mtume Muhammad, lakini yeye ndo alimbashiria zaidi, kwa sababu baada yake ndo atakuja Mtume Muhammad. Alimbashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo akaja nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ikawa risala yake na ujumbe wake kwa walimwengu wote, kwa sababu yeye ndo wa mwisho. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume akieleza asema, mfano wangu na mfano wa manabii kabla yangu ni kama mtu aliyojenga jengo akalifanya zuri, isipokuwa mahali pamoja tu ameweka kasoro ama tundu ama jiwe hajaliweka, mimi ndo nikaja nikalikamilisha lile. Mtume akaja kukamilisha utume kwa kuja kwake. Na hawa manabii 25, 18 wametajwa katika Suratul An'am aya ya 83, aya ya 83 na ya 84. Na Mpaka 86. 83 mpaka 86 ya Suratul An'am imetaja hawa manabii 18, na aya zingine zikawamalizia hawa 25 wote. Na katika kama tulivyotanguliza kwamba kuna manabii ambao kwamba hawakutajwa, wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayk wallahu wa rasuluhu alam. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie ni wenye kufahamu na kuelewa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.